Naam, kwingineko ni kwa mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 33 anauguza majeraha katika hospitali kuu ya rufaa baada ya watu wasiojulikana kumvamia na kisha kumsokoa macho yote mawili.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Marian Nyambura ni kwamba ripoti ya daktari inasema kwamba hataweza kuwa na uwezo wa kuona tena maishani mwake.
Ni kilio chake Nora Jepchirchir siku chache tu baada ya watu wasiojulikana kumvamia katika eneo la Eldama Ravine alipokuwa akielekea kumwona dadake. Mwendo wa saa 3:30 usiku watu hao walimvizia na kumnyofoa macho na kisha kwenda nayo.
Walikuwa wanaume watatu, mwingine akanifunga mapua na wakanirusha kwa kichaka. Hapo sasa wakaninyonga, nikutaka kupiga nduru, hapo ndio nikazirai. Kuzirai sasa hapo sikujua sasa walifanya aje, wenye walinitupa kwa msitu wakatoa macho yangu yote.
Nora anamshuku rafikiye aliyemuuzia simu mwezi Aprili na kusalia na pesa zake 3,200 ambazo amekuwa akimdai tangu wakati huo. Anasema kuwa alipokea vitisho vya mara kwa mara kwa kutolipa deni hilo.
Huyo mwenye alipigia simu ati by saa 6 tutapelekana polisi, na hiyo kitendo ikafanyika kabla saa hiyo, ingestahili wa nini waingilie hiyo maneno kwanza.
Iliwachukua madaktari takriban saa 2 kumfanyia upasuaji, ila majeraha yalikuwa makubwa kwani aling'olewa sehemu muhimu ya macho.
Wakati ziende theater wakuangalia wakakuta macho imetolewa, content of the eye imetolewa yote. Hatujaiona kitendo kama hii.
Kamanda wa polisi katika eneo la Koibatek, Rashid Mohamed, anadai kwamba mwathiriwa alikuwa akitoka katika eneo moja la kujivinjari huko Eldama Ravine wakati ambapo tukio hilo lilipotendeka, huku akisema kwamba uchunguzi umeanza. Kwa sasa familia hii inataka haki itendeke kwani Nora amesalia kipofu kutokana na kitendo hiki cha unyama. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.